Mimi ni shuhuda wa mashindano haya. Niseme katika mkoa ni mojawapo ya mashindano ambayo naweza nikasema ni makubwa mpaka sasa katika mkoa wetu. Ninakumbuka kabla ya Uviko 19 tulifika hatua mashindano haya yalikusanya timu 168. Unaweza kupata picha nikisema ni mashindano makubwa ambapo yalichezwa vizuri kabisa na yalikusanya watu karibu 2000. Kwa hiyo tuyathamini na tuyape kipaumbele, tena nyinyi vyombo vya habari tuzidi kuyatangaza ili mkoa wetu katika kipindi hichi ambapo tunaona utalii kama umenini kidogo, lakini ili timu nyingi ziweze kufika hapa. Kwa sababu katika hii pia nitoe wito kwa wananchi, kwa sababu kipindi hichi mji unachangamka. Hao watu watakula, watakunywa, watalala kwenye hoteli zetu.
Kwa mwendelezo huu wa msimu wa 12 wa mashindano haya ya vijana yenye kubeba fursa kubwa kwa vijana wote, na kama chama tunafurahi pia kuambia rasmi kwamba mashindano haya yapo kwenye kalenda ya Chama cha Mpira wa Miguu mkoa wa Arusha. Kama chama tumejiandaa vyema kushirikiana na Future Stars Academy katika mashindano haya, kwa maana ya kwamba tayari tumeshaelekeza kamati ya mashindano kuhakikisha wanaketi pamoja na mwandaaji Future Stars Academy kutengeneza kanuni nzuri za mashindano ambazo zitakuwa kanuni rafiki kwa timu zote shiriki ili kuepuka migongano ama yaliyotokea nyuma, kwa sababu tunajifunza kutokana na ambayo tayari yameshatangulia. Kwa hiyo sisi kama chama tunafurahi sana, na wito wetu ni kwa taasisi zote za vijana mkoa wa Arusha na Tanzania zifike ama ziendelee kujiandikisha kuhakikisha mashindano haya yanakuwa bora zaidi, na zaidi ya yote tunyanyue vipaji vya vijana wetu wadogo.
Na kwa mwaka huu tuna furaha kubwa, tutapata ugeni ambao wanakuja kutoka Japan ambao watakuja kushiriki kwa mara ya kwanza, ikionyesha kwamba michezo kwa kweli ni moja wapo wa jinsi ya kuunganisha watu, lakini vile vile ni kutangaza utalii na michezo kwa ujumla. Kama nilivyosema, tunafarijika kuna timu kutoka Japan ambao wamesema watakuja. Tuna ndugu zetu, jirani zetu kutoka Kenya. Vile vile kuna teams kutoka Uganda na Tanzania bara kwa sasa hivi. Tunatarajia mwaka huu tutakuwa na zaidi ya timu 80 kutoka rika tofauti tofauti ambazo zitashiriki. Kwa Chipukizi Cup tunavyosema ni ku celebrate talent, yani kufurahia vipaji. Kwa hiyo ni fursa na nafasi ya vijana, na kusema vijana pamoja na watoto waweze kuja kuonyesha vipaji vyao, waweze kuchanganyika na vijana wengine. Na mashindano haya yamekuwa kwa sababu tunajumuisha watoto wote kuanzia chini ya miaka 7, miaka 9, miaka 11, 13, 15, 17 na 20. Wanapata fursa ya kuja kushindana, wanapata fursa ya kuonekana na mawakala tofauti tofauti na agent tofauti tofauti. Na historia inatuonyesha haya mashindano yanaleta tija tukiwa na vijana ambao wametoka sio tu Future Stars wanacheza timu ya taifa, lakini vile vile sasa hivi tuna vijana wanapata nafasi, wanaenda fursa, wanaenda kucheza mpira nje ya nchi, wengine wanaenda mpaka Uingereza. Kwa hiyo ni sehemu moja ya kukuza vipaji, lakini vile vile ni kuweza kuonyesha vipaji, na kila mtu atashinda kwa sababu utakaposhiriki unaweza kuona ni mahali gani pa kufanyia kazi na kuboresha. Kwa upande wa makala tunafarijika, tuna uhusiano mzuri na TFF ambao wameahidi wataleta mkurugenzi wa ufundi pamoja na kocha wa timu ya vijana ili kuweza kutafuta vipaji vya vijana. Lakini vile vile tuna historia, kuna wakala scouts kutoka Azam wanakuja wanatafuta vipaji. Kuna scouts kutoka AFC kutoka Kenya, lakini vile vile kuna scouts wanakuja kutoka Spain ambaye pia atakuja na hiyo timu kutoka Japan. Kwa hiyo inawapa fursa vijana kuonekana. Kutokana na wingi wa timu, kila category kuna idadi ambayo inatimiza. Tukishafika hapo tunafunga. Kwa hiyo nasema first come first serve. Kwa hiyo wale ambao wanapenda tunashauri wanaweza kutupata kwenye mtandao. Kuna form online ambayo wanaweza kwenda kwenye website ya futurestarsacademy.org, lakini pia kwenye Instagram wanatupata, kwenye Facebook wanatupata. Kwa hiyo tunawashauri wafanye maandalizi mapema.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru na kuwapongeza timu zote za mwaka jana za wasichana ambazo zilishiriki mashindano ya CHIPUKIZ Cup. Pili, napenda kuwakaribisha vilabu, shule na akademi zote zenye timu za wasichana kwenye mashindano ya CHIPUKIZ Cup 2021. Tunakuwepo pia na grupu za wasichana under 15 na under 20. Lakini pia kuna wasichana wadogo ambao wanacheza na boys, wanaweza tu wakajumuisha na wanakaribishwa pia sana sana kwenye mashindano ya CHIPUKIZ Cup ili kuzidi kuwapa nafasi wasichana wengi wazidi kuonyesha vipaji vyao hasa kwenye upande wa mpira wa miguu, kwa sababu imekuwa ni changamoto. Wanaamini wazazi na walezi wengi wanaamini mpira wa miguu ni kwa ajili ya watoto wa kiume tu, lakini tunapenda kuwakaribisha na kuwatangazia wazazi na walezi kwamba mpira wa miguu pia siku hizi ni ajira na watoto wa kike pia wana nafasi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.